Rejea hapa nchini, serikali kuu kupitia Wizara ya Elimu imetakiwa kurejesha mpango wa chakula na maji shuleni katika eneo bunge la Ganze, kaunti ya Kilifi, ili kukabiliana na ukosefu wa chakula. Hii ni baada ya kubainika kuwa idadi kubwa ya wanafunzi wamesusia kurejea shuleni kutokana na athari za ukame.
Ganze ni miongoni mwa maeneo ambayo yamekuwa yakiathirika na ukame ambao husababisha uhaba wa chakula na maji kwa miaka mingi sasa. Lakini licha ya juhudi za serikali na mashirika mengine za kupunguza njaa, hali ingali tete hapa. Mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Karimani eneo la Ganze, Christopher Sadi, anasema kuwa wanafunzi wengi wameathirika na hata kususia masomo.
Kwa ufupi, inasema kuna haja ya serikali kurudisha ile hali yake ya system ya lishe shuleni. Ganze nzima inachapwa na ukame, hususani Karimani ambayo iko huku karibu Giriama Ranch.
Ni kauli ambayo imeshikiliwa na wakazi wengi hapa.
Kuna changamoto nyingi sana hapa Karimani, lakini sasa ile kubwa kabisa ni ukosefu wa maji. Maanake ule ukosefu wa maji umeletwa na ukosefu wa mvua, alafu inaathiri sana masomo kwa sababu watoto wengine inabidi waraukie wakachukue maji kwanza, na ni mbali mikamini huko. Mvua vile ukame, kwa sababu iko na kama miaka 2 hakuna mvua nzuri imenyesha.
Wanasema hali hiyo imechangiwa pakubwa na uhaba wa mvua kwa miaka 2 mtawalia hivi sasa. Mbunge wa Ganze Teddy Mwambire amesisitiza haja ya serikali kurejesha mpango wa chakula kwa wanafunzi shuleni ili kuwavutia wanafunzi wanaosusia masomo kwa sasa eneo hilo.
Tunaomba serikali tafadhali tuweze tutusaidia pia sisi. Pia sisi nasi ni Wakenya kama wale Wakenya wengine wenye wako kule mbali. Tuweze tusaidie, tuchimbie hizo madams, tuweze kupata misaada.
Hii kwa sasa kufikia leo toka shule zifunguliwe ina wanafunzi takriban 150 ambao hawajarudi shule. Na sababu kuu ambayo inatolewa ni kwamba kuna upungufu wa chakula majumbani. Hivyo basi wale watoto wameshirikiana na wazazi wao kwenda kutafuta lishe ili waweze kuona kwamba maisha yao yatakuwa yafueni.
Kulingana na mbunge huyo, jumla wanafunzi 150 katika shule ya msingi ya Karimani pekee hawajafika shuleni tangu zifunguliwe kutokana na ukosefu wa chakula na maji. Zomolo Wanje, runinga ya Citizen, kaunti ya Kilifi.